Karibu Tuzo Online.
Hatma ya kocha Didier GOMES ndani ya Simba imezidi kuwa ya utata baada ya kukosekana katika mazoezi ya timu hiyo ambayo yalifanyika jana jioni. Simba ilifanya mazoezi uwanja wa Boko Veterani ikiwa ni siku moja baada ya timu hiyo kupata matokeo ya kushtua wakipoteza nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kwa mabao 3-1. Kipigo hicho ni cha kwanza kwa Simba kupoteza nyumbani katika mashindano ya Afrika tangu mwaka 2013 walipopoteza mara ya mwisho dhidi ya FC Libolo ya Angola. Mbali na GOMES, pia kocha wa makipa Milton Nionev pamoja na kocha wa mazoezi ya viungo Adel Zrane nao pia walikosekana katika mazoezi hayo. Taarifa zinadai watatu hao walikuwa katika kikao na mabosi wa juu wa klabu hiyo, kikao ambacho kilianza mchana. Kocha Thierry Hitimana ndiye ambaye ameiongoza Simba katika mazoezi ya jana ya wekundu hao wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya vinara wa ligi ambao ni Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Mkapa Oktoba 27. Kumekuwa na uvumi kwamba mpaka kufikia leo kocha GOMES huenda akawa sio kocha tena wa Simba, hatua ambayo imetokana na kipigo hicho kutoka kwa Galaxy ambacho kimewaondoa wekundu hao katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika huku wakiangukia kombe la shirikisho Afrika. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa hatua ambayo mabosi wa Simba wanataka kuichukua kumtimua kocha GOMES ni sahihi au sio sahihi? Lakini pia kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kutuandikia comment yako kwenye comment section hapo chini na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.